E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa TSK Media, karibu katika TSK Burudani. Jina langu ni SaulThoya. Leo hii tunaenda kuangazia safari ya muziki na maisha ya Willy Paul. Wilson Abubakar Radido, wengi wakimfahamu kwa jina la Willy Paul, alizaliwa mnamo tarehe 1 Septemba mwaka 1993 katika eneo la Mathare, Nairobi, Kenya. Ni msanii na pia mtunzi wa nyimbo, kwa wakati mwingine kujihusisha na music production, huku jina lake likitajwa sana katika tasnia ya muziki nchini Kenya na kimataifa. Ni msanii ambaye amekulia katika mazingira magumu na kukumbana na changamoto nyingi za kimaisha ya kila siku. Hata hivyo, mapenzi yake ya muziki yalikuwa wazi tangu umri mdogo na hii ilimsaidia kushinda hali ngumu aliyokuwa nayo. Ingawa Willy Paul ameweka maisha yake ya kibinafsi mbali na umma, mara kwa mara amekuwa akishiriki habari kuhusu familia yake kupitia mitandao ya kijamii. Willy Paul ni mtoto katika familia yenye watoto wanne, baba yake akiwa Paul Opondo Radido aliyekuwa mjenzi lakini kufariki dunia mnamo tarehe 21 Mei mwaka 2021. Mama yake Salome pia ni mwanamke ambaye anajulikana kuwa mtaalamu hususan katika mambo ya saloon designing, huku nyota yake kuweza kugundulika na producer J Blessing, hivyo Willy Paul kumchukulia J Blessing kama baba yake wa kimaisha katika maswala ya muziki. Alifanikiwa kupata umaarufu mkubwa kupitia mtindo wake wa kipekee na ujumbe wake wa kuhamasisha. Willy Paul alijulikana kwa kupiga hatua muhimu na kuwa miongoni mwa wanamuziki maarufu katika Kenya na maeneo jirani. Alifanikiwa kupata umaarufu mkubwa kwa kupitia mtindo wake wa kipekee na ujumbe wake wa kuhamasisha. Alijulikana kwa kupiga hatua muhimu kwa kuwa miongoni mwa wanamuziki maarufu kutoka Kenya na maeneo jirani. Kufuatia kugundulika kwake, Willy Paul alipata umaarufu mkubwa kupitia ushirikiano wake na Gloria Muliro katika wimbo wake wa kwanza Sitolia. Wimbo huu ulimsaidia kuingia kwenye ramani ya muziki. Baadaye alitoa wimbo nyingine maarufu You Never Know na Lala Salama, ambapo wimbo wa Lala Salama ulitolewa kwa heshima ya baba yake na kueleza matukio walioishi pamoja. Mwezi Disemba mwaka 2013, Willy Paul alifanikiwa kuzindua albamu yake ya kwanza ya You Never Know katika jengo la KICC Nairobi. Albamu hii ilikuwa na zaidi ya nyimbo 7, zote zikimshirikisha Gloria Muliro na ilikuwa ni mkusanyiko wa nyimbo zake za awali na pamoja na nyimbo zake mpya. Katika mwaka 2014, Willy Paul alipata fursa ya kufanya ziara nchini Marekani ambapo alitumbuiza katika majimbo 12. Hii ilikuwa hatua muhimu katika kueneza jina lake kimataifa. Kwa muda wa miaka sasa, Willy Paul alifanya mabadiliko katika mtindo wake wa muziki. Alijaribu mchanganyiko wa muziki wa gospel na bongo flava na kuingia katika mtindo wa muziki wa secular. Hii ilisababisha mvutano wa mawazo kati ya mashabiki wake wa awali na wale aliokuwa amewapata kama wapya, huku ikimsaidia kutambulika zaidi na kufanikisha nyimbo ambazo zilipanda juu katika chati za muziki. Mabadiliko haya yalimsaidia kutengeneza nyimbo kama vile Lenga Lenga na Malaika. Uamuzi wake wa kubadilisha mtindo wa muziki uliibua mijadala mingi, lakini pia ulionyesha uwezo wake wa kubadilika na kuendana na mabadiliko ya soko la muziki. Willy Paul amepokea tuzo nyingi kwa ajili ya mchango wake katika muziki, ikiwa ni pamoja na tuzo za Groove ambazo ni maarufu nchini Kenya. Ni miongoni mwa tuzo alizozishinda. Kwa kuongezea, Willy Paul amekuwa na ushirikiano mzuri na wasanii wengine maarufu na ameweza kutoa nyimbo ambazo zimekuwa maarufu katika majukwaa mbalimbali ya muziki. Ameshirikiana na wasanii wengi kutoka ndani na nje ya nchi wakiwemo Khaligraph Jones, Miss P, Jovial, Meja na kimataifa wakiwemo kama Nandy, Alaine, Skales, Mario na pia Rayvanny, na hivi karibuni amefanikiwa kuachilia albamu yake ya mwaka 2024 iitwayo kwa jina Beyond Gifted. Willy Paul ameonyesha kuwa na uwezo mkubwa katika muziki na amekuwa mfano wa kujituma na ubunifu katika sekta ya burudani. Kwa njia yake ya kipekee na safari yake ya kuvutia, amejijengea jina kubwa na kuonyesha kwamba ni msanii wa kimataifa kwenye ushawishi mkubwa. Kwa kuongezea, Willy Paul ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Saldido International Records ambayo ni moja ya record label maarufu nchini Kenya. Willy Paul ni mfano wa wasanii ambao wamepitia changamoto nyingi na kufanikiwa kwa kujituma, ubunifu na kujitolea. Anaendelea kuwa na influence kubwa katika muziki wa Afrika Mashariki na tunamtarajia kuwa na mchango mkubwa zaidi katika siku zijazo. Kwa uwezo wake wa kubadilika na kuendana na mabadiliko ya soko, Willy Paul anachangia kwa kiasi kikubwa katika uendelezaji wa tasnia ya muziki katika bara la Afrika. Asante kwa kuendelea kutegea TSK Media KE, na hii imekuwa TSK Burudani.
Jina langu ni SaulThoya. Usisahau kusubscribe, kulike na pia kucomment katika video hii. Asante.